Hii maana yake ni kwamba mama ametukopesha, tuna kazi kubwa ya kuweza kujibu. Elimu, tumeendelea na elimu, mnafahamu vipaumbele vyangu ni walimu na miundombinu. Na kwa eneo hili kwa kweli sitaki kuzungumza sana kwa sababu Mheshimiwa DC amefanya kazi kubwa. Amefanya kazi kubwa sana kwenye swala la miundombinu ya elimu na ametusimamia vizuri na ilani aliwasilisha vizuri sana kwenye kikao ambacho kilipita. Kwa hili lakini tunaonyesha tu kwamba utaonyesha kwamba kwa mfano hali iliyokuwepo mwaka 2020 na hali ilivyo. Peleka ile inayofuata. Utaona kwamba kwa mfano upungufu wa vyumba vya madarasa mwaka 2020 ilikuwa asilimia 23. Lakini leo upungufu ni asilimia 1.2. Utaachaje kusema CCM oye katika hali hiyo? CCM oye! Kwa hiyo tunakwenda, hali ya matundu ya vyoo ilikuwa mbaya sana, tumeipunguza. Madawati upungufu ulikuwa asilimia 34, lakini leo upungufu ni asilimia 4. Kwa hivyo tunakwenda vizuri. Ofisi za walimu mnakumbuka upungufu ulikuwa asilimia 63, leo tumebakisha asilimia 38. Kwa ndio nilikuwa nasema unaposafiri ujue unaenda mbali, lakini pia ujue tumesogea, tumetoka wapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeenda nalo. Lakini ofisi ya mbunge kwa kipekee, na leo tutatoa tuzo hapa kwa kipekee kabisa, tulianzisha tuzo maalum kwa ajili ya walimu wanaofundisha masomo ya hesabu. Na wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini hesabu peke yake? Masomo yote ni muhimu, hakuna shaka, lakini tulichagua hesabu kwa sababu mbili. Moja, hali ya hesabu ilikuwa mbaya sana katika jimbo la Ubungo. Watoto wengi walikuwa na bado wanafeli somo la hesabu. Sasa hatari yake kama nitakavyosema baadaye, ni vigumu sana kuwa katika jiji la biashara kama hili Dar es Salaam, halafu unakuwa na watoto ambao hesabu hapo hoi. Hii ni changamoto. Kwa hiyo tuliona kwamba hii tuchangie. Lakini pia hesabu ndiyo lugha ya masomo mengine. Mtoto asiyejua hesabu huwa ni changamoto pia kwenye masomo mengine yanayofuata. Akifahamu hesabu pia masomo mengine yanakuwa rahisi. Kwa hiyo tuliona hili ni muhimu. Kwa ambacho tulifanya mgeni rasmi ni kwamba tuliwaahidi walimu hawa, nikawaambia ni jaribuni, nikawaambia kila mwanafunzi atakayepata A kwenye somo la hesabu tutampa mwalimu shilingi 100,000. Wakati huo hapakuwa na hata A moja kwenye somo la hesabu. Kwa hiyo walimu wakaniambia, Profesa, una uhakika? Nikamwambia nyewe ni jaribuni. Hey, bwana, ule mwaka wa kwanza wakanijaribu kweli. Utaona mwaka wa kwanza mwaka 2020 A zilikuwa sifuri, hakuna A hata moja. Hawa jamaa nilipowapa ahadi walipambana kweli. Mwaka uliofuata wakatoa A 30 kama unavyoona. Haya majamaa yakaniuliza, Profesa, unaendelea? Nikamwambia naendelea. Akasema una uhakika utaweza? Haya majamaa mwaka jana yametoa A 48. Kwa hiyo mwaka jana niliiba nyumbani, ndio maana mke wangu amekuja hapa. Nilimuibia kutoka mfukoni kwangu milioni 3. Ikabidi niwape wale jamaa milioni 3. Tulikuwa tumewaahidi pia kwamba wale watoto ambao walipata A tungewalipia ada form 5 na form 6. Nikawalipia mwaka wa kwanza wanafunzi ambao walienda waliopata A tukawalipia ada yote, na wale waliopata B tukawalipia ada nusu. Lakini bwana, nilikuwa nimeshalipa wiki moja tu. Wiki iliyofuata waziri wa fedha akatangaza kwamba ada form 5 imefutwa. Kidogo nikamwambia nirudishie, lakini ikashindikana. Kwa hiyo waziri wa fedha amenisaidia, swala la ada limeondoka. Lakini mwaka huu pia niliwaomba ndugu zetu National Bank of Commerce, nikawaambia nyie si ndio wateja? Nyie ndio hawa mabank tellers, mtawatoa wapi kama watoto wanafeli hesabu?
Kwa benki ya biashara, benki yetu ya taifa ya biashara NBC, mwaka huu akanikubalia, wamesponsor wao wakatupa milioni 10. Kwa hiyo mwaka huu sitoi hata shilingi yangu moja, hela zote za motisha zimetolewa na NBC. NBC naomba wasimame hapa, tuwashukuru sana. Yupo meneja wetu. Kwa hiyo NBC wamelipa maposho yote ya walimu wote, yote kabisa wamelipa wao. Kwa hiyo mama Ntandu, mwaka huu hela yako imepona. Jamaa NBC wametusaidia, na naamini kwa mtindo huu pengine mwakani watatusaidia tena. Kwa hiyo tutapata leo, tuna walimu hapa watapata tuzo na utaona baadaye kuja kugawa hapa. Kwa hiyo nalishukuru sana kwa hilo.